إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر المسلمين، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. قال الله: إن للمتقين مفازا. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo nimeihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vingine wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. At-taqwa bifi'li al-awamir wa tarki an-nawahi ala nurin min Allah. Ucha Mungu unakuwa kwa kufanya mambo ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, ala nurin min Allah, kwa nuru inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu, ayuha al-ikhwa, ni lazima kwa yule ambaye anataka ajipambe na sifa ya ucha Mungu na akutane na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mcha Mungu, ni lazima ashikamane na yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na achane na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. At-taqwa, ucha Mungu, fahuwa thawbu alhaqiqi, ndiyo nguo ya uhakika ambayo mwanadamu akivaa itakuwa ni yenye kumsitiri. Qala Allahu azza wa jalla, wa libasu taqwa dhalika khair, na nguo ya ucha Mungu ndiyo nguo ya khairi. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryana walau kana khasiya. Ikiwa mwanadamu hajavaa nguo katika nguo za ucha Mungu, basi atabadilika kuwa yuko uchi hata kama amevaa. Ucha Mungu, ayuha al-ikhwa, ndiyo jambo ambalo Ikiwa unaelekea akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa ulibebe. Ucha Mungu ndio jambo ambalo litakusaidia kaburini na pale utakapofufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, jiandaeni mnapokuwa mnaenda kufanya ibada ya hija na mambo mbalimbali, jiandaeni wakati mnaelekea akhira. Fa inna khaira zadi taqwa, hakika bora ya maandalizi yaliyokuwa mazuri ni ucha Mungu. Ucha Mungu ndio jambo ambalo litakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anatuamrisha amra irshadin, anatupa mwongozo Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema waueni wanawake wenye sifa mnazozitaka. Fankihu ma dhaba lakum minan nisa, oeni sifa mnazozitaka katika wanawake ambao wamekupendezeni. Waoeni wanawake wawili, waoeni wanawake watatu, waoeni wanawake wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, ikiwa mtaogopea kwamba hamtoweza kufanya uadilifu, uadilifu katika matumizi, uadilifu katika kugawa zamu na mambo mengineyo ambayo yanafungamana na neno uadilifu. Ikiwa mtaogopea kwamba mnaweza kumili upande mmoja na upande mwingine mkawa hamjaupatia haki yake ambayo inastahiki nayo, basi toshekeni na mwanamke mmoja, kwa sababu hamwezi uadilifu. Dhalika adna alla taulu, hiyo ndio jambo la karibu, ili msiweze kufanya dhulma mkawadhulumu hao wanawake. An-nikah, ndoa, ndugu zangu Waislamu, ni sunnatul anbiya wal mursalin, ni sunna ya manabii na mitume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad arsalna rusulan, na hakika tumetuma mitume, min qablik, kabla yako ewe Muhammad, waja'alna lahum azwaja wa dhurriya, na tukawa tumewajalia kwamba wao wameoa, yani wanao wanawake, lakini pia wa dhurriya, na vile vile wana watoto na wana familia. Kwa hii ni sunna ya al-anbiya wal mursalin, ni sunna ya manabii na mitume. Na kwa hivyo basi inatakiwa kwetu sisi kwamba tuwafate manabii na mitume katika hii sunna ya kuoa. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, an-nikahu sunnati, ndoa ni katika sunna yangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote yule ambaye ataichukia hii sunna yangu ya kuoa si katika mimi, kwa maana si katika wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rawahu al-Imam Ahmad wal-Bukhari wa ghayruhuma. وجاء عند الإمام البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، enyi kongamano la vijana, ya ma'shara الشباب, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yeyote yule ambaye anaweza kuoa basi aoe. Fa innahu aghadhu lilbasar wa ahsan lilfarj, hakika hilo swala litamfanya awe ni mwenye kuyainamisha macho yake asiangalie mambo ya haram, wa ahsan lilfarj, na itamfanya aweze kuhifadhi tupu yake. Waman lam yastati', na yule ambaye hatoweza kuoa, akitafuta mahali ya kuoa hana, Na lau hata kama kilipwa mahari hawezi kumtunza mwanamke, hana uwezo wa kutoa matumizi ya kila siku kumtunza mwanamke, basi fa alayhi bisawm, basi atatakiwa afunge. Fa innahu lahu wijaa, hakika hii saumu itaweza kumsaidia kuondoa na kupunguza matamanio ya shahwa zake. Alhamdulillah ala ihsanih washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila ridwanihi, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa itratihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'd, ibadallah, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam: tazawwaju al-walud al-wadud, tazawwaju al-walud al-wadud, fa inni mukathiru bikum al-anbiya yawm al-qiyamah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tazawwaju al-walud al-wadud, waoeni wanawake ambao wanazaa, wanawake wenye mapenzi. Hakika mimi nitakuwa ni mwenye kujigamba, ni mwenye kujifakhiri kwa manabii kuwa na wafasi wengi. Mimi siku ya kiyama nitajifakhiri kuwa na wafasi wengi. Kwa hiyo miongoni mwa fawaid za watu kuoa ni takthiran lilumma, ni kukithirisha ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini si hivyo tu, miongoni mwa faida za kuoa ayuha alikhwa, anna al-umma, kwamba umma wa Kiislamu na watu ambao wanafata umma wa Kiislamu, yusaidu ba'dhum ba'dha, watu wataweza kusaidiana wao kwa wao, na msaada hauwezi kupatikana isipokuwa kwa kupatikana watu, na watu hawapatikani isipokuwa kwa kuzaa sana. Na miongoni mwa fawaidi nikah ni hifdhu al-ansab, kuhifadhi nasaba. Kuhifadhi nasaba ayuha al-ikhwa, allati yahsulu biha at-ta'aruf, nasaba itaweza kupatikana kule kujuana na kufahamiana, wataaluf wataawun, na vile vile kule watu kuzoeana, kusaidiana, kuwa pamoja, kuunga udugu, wataawun na kusaidiana, watanasur na kule kunusuriana. Kwa hiyo utakuta kwamba utakapokuwa umeoa katika kabila fulani na wao ima wameoa katika kabila yako, au umeoa kwenye familia fulani, au na wao wameoa kwenye familia yako, basi itapatikana ile at-taawun wat-taaluf, mtasaidiana na mtaungana, watanasur, na mtakuwa ni wenye kunusuriana. Walaula aqdu nikah, lau kama kusingekuwa na kufunga ndoa, kwamba hakuna kitu kinaitwa kufunga ndoa, wa hifdhu alfuruji bihi, na kusingekuwa kama watu watazihifadhi tubu kupitia huko kuoana, la dha'at alansab, basi nasaba zingepotea, mtu asingemjua baba yake. Na ingetokea mpaka ikafikia sasa kila mmoja anamjua mama yake, hamjui baba yake, na ingepelekea wanawake sasa wanawazaa watoto wanawatupa, mtu hamjui mama, hamjui wala baba. Wala dha'at alansab, na nasaba zingepotea za watu, mtu asingejua anatokea familia gani. Wala asbahat alhayatu fawda, basi maisha yangekuwa ni fujo. La waritha, hakuna mrithini, hujui unamrithi nani wala unarithiwa na nani, wala huquqa, na wala hakuna haki unayoijua, wala usul wala furu', baba hajulikani ni nani na mtoto hajulikani ni nani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma zake akawa ameweka swala zima la ndoa ili tuweze kuneemeka na mambo mbalimbali mno. Ndoa ya ikhwata ni jambo ambalo lina faida nyingi na inatosha kwamba ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.